Umejiunga nasi katika kipindi ambacho hukujia kila Jumanne. Kipindi ni Safari na Mawimbi ya Maisha. Leo niko na mgeni kwenye studio na natumai ungependa kumjua na utamjua hata na zaidi, na kwa hivyo makinika tunapoendelea na kipindi chetu cha siku ya leo. Mgeni wetu, karibu kwenye studio.
Asante sana.
So hapa ulipo ni kiti kimoto ambacho watu kuja wanatuambia hali ya maisha yao jinsi yamekuwepo, na natumai uko tayari kutusimulia hadithi ya maisha yako.
Mhm. Mhm. Ndio, niko tayari.
So angalia kamera na kisha utujuze majina, alafu tutaweza kuendelea na kipindi cha leo.
Ehe. Asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru kwa kunikaribisha mahali hapa. Kwa majina naitwa Josephine Wangari Kuria, ama Mama Shania, ama Mama Watoto, ama Mama Everlasting at Large.
Yeah. Oh, Mama Everlasting at large.
Yeah.
Na si Mama Everlasting, anaitwa na watu Mama Everlasting Love. Tutajua zaidi. Sasa dada Josephine,
Mhm.
tumekukaribisha hapa kwa sababu unajua Wakikuyu wanasema gumodega na mwene.
Nema.
Tumesikia sikia sifa zako na tukaona kwamba sifa hizo zako ambazo uko nazo tunaweza kushare na watu.
Mhm. Yeah.
Sasa Mama Everlasting Love, hebu tuambie kidogo, labda kwa dakika kidogo tu, simulizi ya maisha yako, umetoka wapi, watu wa familia yenu wako vipi, angalau watu waanze kukujua jua.
Mhm. Mimi mwenyewe nimezaliwa katika Uasin Gishu County, upande wa Eldoret Turbo, na nikalelewa huko mpaka nilitoka huko hivyo wakati wa clashes 2007.
Clashes, yeah.
Hiyo ndio ilitutoa. Nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa mchanga. Tukatoka huko tukaenda maeneo ya Nakuru, Subukia.
Nakuru. Yeah.
So tumekaa Subukia kiasi. Wakati nilipofika class 5 nikatolewa tukarudi Kitale Kiminini.
Okay.
So Kiminini ndio nimemalizia darasa la 8. Baada ya kumaliza darasa la 8 nikaunga chuo inaitwa Anesta Precious Girls Nakuru. So baada ya Anesta Precious Girls Nakuru, changamoto zikaanza kuingia kwa maisha hapo.
Okay.
Nilikuwa kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza nilisoma vizuri. Kuanzia la pili ndio changamoto ilianza.
Ilianza.
Yeah, changamoto.
So changamoto nafikiria ni part of life.
Yeah.
Lakini something good about Josephine, vile nimesikia sikia sifa ambazo zimefanya nikakutafuta, ni ile resilience. Kwa sababu it seems like you are a fighter.
Yeah.
Kwa sababu changamoto zilipoanza, ilibidi ni kama kabisa kabisa ulijitetea mpaka ukajikuta umemaliza shule.
Ndio, wakati changamoto ilianza nilijitetea shule sana. Kidato cha pili, sasa cha tatu mwisho ndio principal akasema sasa ukimaliza form 4 na uko na deni ya kidato cha pili, kidato cha tatu, itakuwa aje?
Okay.
Nilikuwa napeleka basari na basari ilikuwa 5,000 peke yake, but kumbuka shule ambayo nilikuwa nasomea ni shule ya private.
Okay.
Yeah. So dakika ya mwisho ikabidi nimeachishwa shule. So wakati niliachishwa shule kidato cha tatu, nikawa napenda sana kwenda kwa street.
Okay.
Napenda kujipea moyo na wale watoto ambao wako kwa street. So nikiwa hapo hivyo ndio nilipatana na msamaria mwema mmoja akaniuliza kama ningependa kurudi shuleni.
Okay.
Na wakati aliniuliza kama ningependa kurudi shuleni, nikamwambia ndio ningependa kurudi. Na akanitafutia shule ya karibu tu hapa Githurai 44.
Okay.
Akanitafutia shule hapo Githurai 44, nikaingia kidato cha 4.
Okay.
So huko nilirejesta mtihani. Lakini hata kama nilirejesta bado nilikuwa nafukuzwa kiasi hapa na pale.
On and off, on and off.
Yeah, sababu huyu Elisha hapa ananilipia school fees yote, ile kidogo anapata ndiye anapeana.
Yote.
Lakini nashukuru Yawe kwa sababu yeye alinisaidia mwishowe nikamaliza mtihani.
Wow. So happy ending.
Happy ending.
Sasa unatuambia ulikuwa umeenda kujiliwaza katika streets.
Yeah.
Ni ulifanyika kuwa chokoraa ama ulikuwa unakuwa a source of inspiration kwa wale ambao walikuwa kwenye street?
Sababu ya changamoto za nyumbani, wacha tuseme nimetoka katika humble background.
Okay.
Yeah, so nilikuwa napenda sana kujipatia moyo nikiwa kwa street. Na mara mingi ukiwa kwa street utapata chakula ya kukula. So wakati uko huko ukirudi nyumbani, urudi ushashiba, uko sawa.
Okay.
Alafu kwetu tumezaliwa tukiwa watoto 6.
Sita.
Yeah, so you can imagine mama hana kazi. Wakati huo walikuwa wame Tengana na baba kidogo, baba akaondoka, so tumekaa na mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama hana kazi, tuko watoto sita, mimi ndio wa pili hapo, wa kwanza ni kijana.
Wow. Na kwa sababu ya kupenda majukumu yako nimeona kwamba hata ukiwa ni wa pili wewe ni kama unakuwaga ndio first born kwa familia yenu.
Ndio.
Ha, sasa tuambie, umeanza kwenda street kujiliwaza.
Aha. Mhm.
Labda kuna wakati ulikuwa na bad time kule street, unaweza kumbuka one incident ama out of that street ndio ulianza kupata passion ya kutaka kuwatunza watoto wa street?
Nakumbuka sana nikiwa kwenye street kabla niende, watoto wetu walikuwa wameenda kwa shamba wenyewe, wakaiba mandizi kwa sababu njaa ilikuwa imetushika kabisa nyumbani.
Mhm. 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 Okay. Okay.
Wakati tulipanda nikasema acha tu niende nijipatie moyo juu huko kwa street kulikuwa na watu walikuwa wanaenda wanapatiwa chakula.
Okay.
So mimi nikaanza kwenda kupatiwa chakula huko hivyo.
Mhm. Mhm.
Na nikiwa huko nilikuwa nasikia niko sawa kabisa, maanake mimi najiona niko msafi, wengine wayuko wasafi, lakini tutakaa pamoja.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa inanipatia moyo ya kusonga na kusukumana na siku nyingine ili niweze kuona kesho.
Mhm. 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 Mhm.
Najipea moyo hata nikienda nyumbani nafurahia, nasema yenyewe mimi niko mrembo kuliko wale ambao hawaogi.
Mhm. Okay. Mhm. Na ni ukweli wewe ni mrembo bila shaka. Sasa umekuwa mrembo, unaona wewe ni msafi kuliko wale wenye wako kwenye street.
Asante. Mhm.
Umefanikiwa, umemaliza kidato cha nne.
Mhm.
Uliweza kuwa wewe ni msomi mzuri kiasi kwamba ungeweza kuendelea zaidi ama ilikwamia pale kidato cha nne?
Sasa changamoto ambayo ilikuwa nilipokuwa huko kwa street, kuna kijana mmoja ambaye nilipatana na yeye.
Mhm. Mhm. Aha.
Mara mingi pia unajipata umetumia madawa ukiwa huko kwa street, sababu ukiwa hapo ni kama hauwezi uka manage kukaa hapo wakati ukiwa normal, ukiwa sawa, unaelewa, ni ngumu sana.
Aha. Mhm. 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 Ukiwa normal ni ngumu. Mhm. Mhm.
So mara mingi ungepata unatumia drugs kiasi.
Mhm. Mhm.
Sikuwa nimeanza kujiunga ile sana, lakini
Aha. Au kuwa umezama ukakuwa addict.
sikuwa nimezama nikakuwa addict.
Mhm.
So kuna ule kijana mmoja ambaye nilipatana na yeye, akaniambia ungependa kwenda kanisani, nikupeleke kanisani kwetu uone na utapenda.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati alinipeleka huko,
Mhm.
nilienda kanisani nikapendezwa sana na kanisani Sabato, nikapendezwa sana na Sabato, nikafurahia.
Mhm. Mhm.
Sijawahi ingia kanisani nikasikia nimefika.
Okay.
Yes, sijaingia kanisani nikasikia nimefika.
Mhm.
Na kuanzia hapo ndipo nilianza kubadilisha maisha yangu.
Mhm.
Wakati nilibadilisha maisha yangu, ndio alinisaidia kubadilisha maisha, na hapo ndipo nilijipata nimeingia kwenye Sabato na maisha yangu ilianza kubadilika hapo.
Mhm. Na umemjua Masihi Yeshua na ukatoka kwa streets.
Ndio nimemjua Masihi Yeshua. Nikatoka kwenye street na nikaanza kufanya fanya kazi.
Mhm. Mhm.
Wakati nilikuwa nafanya fanya kazi kidogo hapa na pale, nikaungana na nikaweza kupata kazi katika, nilikuwa nasoma online.
Mhm. Okay.
Mostly nimesoma online. Nilikuwa naenda kwenye cyber na naingia darasa nasoma hivyo.
Mhm.
So nikasaidika, yeye akanisaidia, nikapata chance kujoin Haco Industries.
Okay.
So Haco Industries ndio ilibadilisha maisha yangu, na wakati niliingia kwenye Haco Industries, ile mshahara ya kwanza ambayo nililipwa, nilisema lazima niende nikarudia watoto wale ambao niliwaacha kwenye street.
Okay. Mhm. Mhm. Wow. So your first fruit ilienda kwa watoto wa streets.
Ndio.
Na ukasikia kwamba kabisa kabisa umefurahia kwa sababu umeng'olewa kule, lakini ukasema utawakumbuka.
Ndio.
Wakati ulienda kuwapatia your first fruit, ni mambo gani uliwafanyia pale kwenye streets?
Wakati nilienda kwanza nililia sana, maanake nilikwenda kununua maziwa.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka vizuri sana nikasema acha ninunue maziwa lita 2, moja nipike asubuhi, moja jioni nikitoka kwenye Sabato nitapika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikuwa nasikia vizuri na mtoto alikuwa mgonjwa, so lazima ningemhudumia.
Okay. Mhm.
Lakini nilipofika kwenye street nikapata kwa barabara nikienda kununua, nilipata watoto wamelala, wamejikojolea wadogo wadogo.
Mhm. Mhm.
Mmoja akaniambia, "Josephine," nilisikia uchungu sana, maanake ni mmoja ni watoto wadogo sibling ya mmoja ambao tulikuwa tunapata na wao hivyo kwenye street.
Mhm. Mhm. Okay, sasa amekutambua na anaona wewe hauko kwenye street, umeng'ara.
Amenitambua kabisa, yeah, kabisa sana.
Ehe. Mhm. Mhm.
Akaniambia saa kuna huyo mwingine ndugu yake aliuliwa sababu ya kuiba, akauliwa.
Mhm. Mhm.
So huyu akalia akasema dadake ambaye walikuwa na yeye alishikwa jela na walikuwa sijui wameenda kuiba akashikwa.
Mhm. Mhm. Okay.
So hawa niliwachukua, walikuwa wadogo wadogo kabisa.
Mhm.
Nikawachukua nikawapeleka nyumbani, wakaweza kuoga, tukapika chai.
Mhm. Mhm.
Hata hiyo siku tulifanya Sabato hapo.
Mhm.
Alafu baada ya hiyo after tumeshafanya Sabato huko hivyo, walirudi wakaenda kwenye street tena.
Mhm. Oh, okay.
Wakati walirudi kwenda kwenye street, mimi nikitoka ya kazi, wakati nilirudi nilipata vijana wamejashana kwangu.
Mhm. Mhm. Kwako. Mhm.
Mpaka chief alipigiwa hapo simu, akaitwa.
Mm. Mhm.
Akaambiwa kuna wakati tu chief alikuja, akapigiwa simu akaambiwa kuna watoto wamezoea kujashana hapa hivi sana na hatuelewi nini ambayo inaendeleanga hapa hivi.
Mhm. Okay. Okay.
Maanake tunapata watoto wako in and out, in and out.
Mhm. Mhm.
So kina chief niliweza kuwaambia kwamba mimi nimeweza kukaa na watoto wa street na niliendea maziwa nikamuelezea hivyo, lakini nakumbuka kwamba niliwahi kupigia simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Uliwahi nipigia simu?
Ndio, kukuomba ruhusa.
Haya, mtazamaji, sikizi, shikilia hapo hapo. Tuko na mgeni katika kwenye studio, tuko na dada Josephine Wangari na anatuelezea hadithi zake, na kama unavyomuona bado angali ni mchanga sana, lakini jukumu ambalo amebeba ni kubwa sana. Ndiposa leo tunasema kwamba majukumu sio umri, kwa sababu mzigo ambao Josephine amebeba kwenye mabega yake, labda wengi wetu katika miaka yetu tulio nayo, katika labda miaka ulio nayo, ungalipatiwa labda ungalisema huo mzigo siuwezi. Kwa hivyo endelea kutulia. Ninapoongea na watu wa studio tujue kama mambo ingali inaendelea sawa sawa. Na natumai kwamba wananipata loud and clear. Ningependa unisaidie camera lady hiyo ya kumonitor niweze kuona kama tunako sawa. Na wasalimu, hamjambo katika studio. Kwa hivyo tuko sawa. Mnaendeleaje kule kwenye studio ng'ambo ya Nakuru? Kwa hivyo sauti inasikika iko sawa. Haya basi, asanteni sana kwa kazi nzuri mnayofanya katika upande mwingine wa studio, na sisi tungali tunaendelea katika mji wa Nakuru. Asanteni sana, wacha turudi kwenye mgeni wetu. Alright. Josephine, what an inspiration story.
Ndio.
Tulikuwa tumefika mahali ambapo watoto wamekuja, chifu ameitwa, ukawahi nipigia simu.
Ndio.
Labda unaweza kanikumbusha simu ilikuwa inasema nini?
Nakumbuka wakati nilikuwa nakaa peke yangu, nilikuwa na burden kubwa sana kwenye roho.
Mhm. Mhm.
Maanake nilianza kufeel niko lonely, nikaanza kufeel niko na mtoto wangu hapa.
Mhm. Mhm.
Niliachwa, nilikuwa na mume, mume alinitoroka akaniwacha.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakati aliniacha nika feel niko na ile burden, na nakumbuka nilikuwa nimelia sana, nikasema acha nimpigie babangu niweze kumueleza vile navyosikia, vile navyohisi na vile navyotaka mimi mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mtazamaji mpendwa, baba si mwingine ni huyu hapa. Na basi nilipopigiwa simu mwaka wa 2009, mimi unajua ni mtu wa kiroho, tukashauriana, nikasema kama ni roho anayezungumza basi endelea. Na nafikiria hapo ndipo ulianza muondoko wa kuchukua majukumu ya kuwalea watoto wa street children.
Ndio.
It was not easy.
It wasn't easy.
Hebu elezea wakati ulianza, changamoto zile ulipitia, watu walikuwa wanahisi namna gani kuanzia sasa hapo tayari watoto na kutembelea, umekuwa mama watu wa street, lakini watu mtaani wako na madukuduku. Ni mambo gani yanayoendelea hapa kwa huyu mrembo?
Changamoto ambazo zilikuwa, watu walianza kujiuliza mbona huyu ameamua tu kuweka watoto kwenye nyumba yake.
Mhm.
Lakini mimi sikuwaweka.
Mhm.
Wakati wao waliniona nikawachukua na wakakuja wakanikumbuka,
Mhm. Mhm. Nisaidie ni monitor na hiyo yako nikianisharudi.
walinipenda, walinifurahia kama dada yao mkubwa.
Ama utupe, endelea tu sana.
Walifurahia kama dada yao mkubwa.
Aha.
Wakati wao waliniona nikawachukua na wakakuja wakanikumbuka.
Pole. Aha. Sawa, asante. Alright, tunaona tuko ndani sana. Zawi anasema ako ndani sana. Maisha, safari na mawimbi, lakini basi tutaendelea kusikiza tu. Haya, endelea tu, pole tumekata kidogo.
Haina neno.
Mhm.
Watu walianza kujiuliza maswali, huyu amefikiriaje akachukua watoto?
Mhm. Mhm.
Wengine wanasema ama ni child trafficking.
Mhm.
Wengine wanasema hey, kwani amerukwa na kichwa?
Mhm.
Atakaaje na machokoraa tu huku, watu wachafu.
Aha. Mhm.
Hata kunakumbuka vizuri sana, kuna wale waliniambia hao watoto ambao unawaweka hao ndio wataku kunajisi na wanajisi mtoto wako na ukuje kuregret maishani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na watu ambao waliniambia hivyo ni wale ambao tunashiriki na wao, unaona?
Mnashiriki na wao.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu ya determination na vile tunavyosema kwamba ulikuwa unasikia ni burden na ni calling from above, tukihesabu sasa kuanzia mwaka wa 2009 mpaka sasa hivi ni miaka kweli imesonga.
Mhm. Ndio, 2019.
Sasa hivi uko na watoto wangapi?
Niko na watoto kwa sahi niko na 18.
18.
Mm.
Na wako katika afya nzuri.
Kabisa kabisa, afya nzuri.
Mtazamaji mpendwa, Josephine ukimwangalia miaka yake sitakuambia kwa Kwa sababu mara nyingi wanasema miaka ya mwanadada hawataki kuitangaza, lakini ukiangalia unaona kwamba ako pale Gen Z Millennium pale pale katikati, na ni mama ya watoto karibu 19. Ako na wake mmoja wa kibiolojia, alafu ako na majukumu ya kuangalia hawa watoto. Na niko hapa na nikitaka kukueleza kwamba ukitembea katika home hii ya Children's Home na utake kuwa kwa baraka kwao, you can be a blessing to them. Na imekuwa ni safari nzuri, ametembea, ameshindaniwa, na hivi sasa watoto wake ukiwaona ni watoto ambao wanatabasamu, ni kwa sababu wana mama mzuri na anawatunza na anawalinda vizuri. Sasa ulikuwa unajihisi aje Josephine wakati watu wanakuambia tu oh, hii haitawezekana, hii haitawezekana? How are you feeling and what has carried you through mpaka ukafika mahali umefika?
Kwangu nilikuwa nahisi vibaya manake hawajui kile ambacho kilicho kwenye roho yangu.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi kwangu sikuwa naona kama niko na burden, sikuwa naona chochote kwa sababu at the end of the day kama tumekula, tumekunywa, naona tu tuko sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Alafu mimi nilikuwa nasikia nimerudi kwenye familia yangu, mahali ambapo nilikuwa nimetoka.
Uh-huh.
Nilifeel nimerudi kwa sababu nakumbuka hiyo wakati walirudi kwenye street, walikuja karibu 60.
Uh-huh. 60 kids.
60 kids.
Uh-huh.
Hiyo siku hatukulala, tulishinda tumepika githeri, tumekaa.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa watoto walianza kuondoka moja moja, wakati nilikuwa nawaambia sasa hapa hakuna kutumia drugs, hakuna kunywa pombe, na hakuna kuendea MC, na hakuna kutumia kila kitu hizi zote.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So hiyo ndio ilianza kuwafanya mtu anakaa kwa, lakini kwa sababu ya kuzoea unajipata huwezi ka survive bila kutumia.
Mm-hmm. Kwa hivyo deep inside of you ulikuwa unaona kwamba finally utakuwa na a rescue center ama a children's home.
Mimi kwangu sikuona ndakuwa na rescue center ama children's home.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niliona nimerudisha street family home.
Okay.
Like ile the from street family to a home, a humble home.
Okay. Okay.
So it was like a street family home.
Mm-hmm.
Like now tumereform, tumechange, yawe imetusaidia, maisha imeanza kuwa mzuri.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu wakati akienda kwenye street akae tena arudi huku, anaona yenyewe hapa ndio nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na sasa umewakataza kunywa drugs, umewakataza kunywa pombe. Unajua mara nyingi wanakuwaga wamezama, wanakataa. So wale waliingia wakatoka, wanaingia wanatoka. Finally kuna wale yule labda mwenye unaweza sikia I'm very proud kwamba after that struggle wale wana walk in, wana walk out. Kuna mmoja labda uli maintain na ukaokoa maisha yake kutoka kwa street na sasa ako sawa.
Ndio.
Mhm.
Hata si mmoja peke yake, lakini ule naweza sema niko proud of.
Mhm. Mhm.
Kuna huyu ambaye anaitwa Brian Fadhili.
Mhm. Brother and Fadhili.
Brian Fadhili.
Mhm. Mhm.
Brian Fadhili nilimchukua katika, alikuwa ametoka kuja kutembea, alikuwa ametoka Kibera Street, amekuja huku.
Mhm. Mhm.
So alikuwa mmoja wa street family na alikuja akiwa class 5.
Okay. Mhm. Okay.
So wakati nilimuuliza ungependa kurudi shule, akasema ndio ningependa kurudi shule.
Mhm. Mhm.
So ile group ya Kibera walikuwa karibu watoto 10 na yeah, walikuwa karibu 10, lakini ule ambaye amebaki ni mmoja, Brian.
Mhm. 10 na. Okay. Ni Brian. Hebu tuambie kuhusu Brian.
Brian alikubali kuchange maisha yake, akakubali kuacha kutumia madawa, akakubali kurudi shule na yawe akamsaidia, akapata mtu wa kumsomesha katika primary.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Na huyo mtu ambaye alimsomesha alisema anataka watoto wa class 8.
Okay.
Na Brian saa hizo alikuwa class 6.
All right.
Nikamwambia Brian, sasa unakaa hapa nyumbani na tujapata school fees na tuna uwezo, tuna mbele wala nyuma.
Mhm.
Ni vizuri uende ukisema uko class 8, lakini ukienda huko mwambie unataka kurudia class 7.
Mhm. Okay.
Brian akaniambia sasa na class 6 sijasoma vizuri.
Mhm.
Nikamwambia usijali hiyo, masomo ya class 6 utajileta baadaye.
Mhm. All right.
Saa hii kwanza urudi 7, ya 6 utakuwa unasoma ukirevise.
Mhm. All right.
Lakini hey, yawe ni mwema.
Mhm. Wow.
Brian walikataa arudi darasa la 7, wakasema ataka darasa la 8, sababu huyo mtu alikuwa ana sponsor watoto ndio shule yake iweze kufikia nambari ya watoto wa darasa la 8 ili waregister mtihani.
Mhm. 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 Okay. Okay.
So Brian aliregistiwa mtihani na namwambianga baba asanti, hakuni disappoint.
Mhm. Haku disappoint. Mhm.
Na the funny thing, Brian ndio aliongoza katika hiyo shule.
Ooh.
Aliongoza, yeye ndio alikuwa nambari 1 hiyo shule yao,
Aha, aha. Kwa hiyo wakati unafanya kidato cha, I mean darasa la 8.
darasa la 8. Na usahau hapa hajasoma la 6 vizuri na hajasoma la 7, hakuingia hata siku moja.
Yeah. Ehe. Mhm.
Alienda direct from darasa la 6.
So ile akaanza kusoma hizi mambo zingine tu anarudi nyuma anakuja akiendelea.
Yes. Yeah.
Mhm.
Akiwa kidato cha 8 ndio alikuwa anarudia la 7, la 6 hivyo.
Darasa la 8. Mhm.
Anajaribu kukopa.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi Brian alijoin Makwa Boys High School, ameishi kuongoza form 1 nambari 1, form 2 nambari 1, na marks zake zimekuwa mzuri. Alikuwa anachezea A, B+. Kuna wakati alianguka alikuwa na C, na hiyo niliambiwa mtihani ilikuwa ngumu, lakini bado ndio alikuwa wa kwanza.
What a motivation story unaposikiza kwa dada wetu Josephine, na kama navyopea show yangu hashtag leo kwamba majukumu si umri. Ameweza kuchukua mtoto wa street, amemtafutia shule, na hivi sasa tunavyoongea
Amemaliza mtihani.
amemaliza form 4, na wakati huo wote amekuwa akiongoza despite kuwa kwamba ako kwa children's home.
Ndio.
Nafikiri unaona ule upendo wa mama na akaendelea. Naona kuna watu kadhaa wametufuata. Naona MC Hero. MC Hero, karibu katika kipindi na utuambie unatuwatch ukiwa wapi, na vile vile pia ninaona Zawi Kamau na wengine wengi ambao tu ni ma silent follow wanatuangalia pale kwa mbali. So mimi nasikia kwanza nikupigie makofi niseme hongera sana Josephine kwa sababu ya kulea Brian kama an example.
Asante.
Now Brian sasa amemaliza, anatokea tu sasa labda akifanya vizuri university na kuendelea.
Ndio.
So umeonaje vile alibadilika na vile huwa anatulia? Kwa sababu nimemwona Brian na naona kwamba anakaa very normal kid. Anakuambia anakuwa na changamoto akienda shuleni, anasema mimi natoka street children, ama anasifiliki tu nimetoka home niko na mama Josephine.
Brian anajua kwao ni children's home.
Aha.
Ndio ako na mama yake, lakini mama yake hawajaionana tangu alipokuwa kwenye street, kwa sababu mamake pia alikuwa ule mtu wa kutembea hapa na pale.
Okay.
So Brian amereform na anajua kwamba nyumbani ni children's home, lakini yeye husema kwamba one day one time atakuja kutafuta familia yake, ajaribu kuwasaidia watoto wao.
Wow. Kuwasaidia akijimudu. Kwa hivyo ni kama ako na hiyo dream na ndio maana anajipusha amalize shule vizuri.
Ndio. Ndio.
Tuweke Brian kando, na kabla hujamweka kando, sasa hivi umesajili the street family or whatever, umeipatia jina Everlasting Love, na ndio maana watu wanakuita Mama Everlasting Love.
Yeah.
Tupatie hiyo safari vile ulivyokuja mpaka ukajikuta kwamba tayari sasa serikali inatambua kuna kazi unafanya na wamekupatia barua.
Wakati chief alikuja na akaona kwamba ni kazi nzuri ambayo ninafanya, aliweza kuniandikia barua na tukaweza kufanya registration.
Okay.
Na baada ya hiyo maskari wakaanza kuleta watoto katika children's home.
Wow. Ehe.
Yeah, wakawa mtoto akipotea wanakupigia simu wanakuuliza, Everlasting, kuna space huko hivi imebaki, unaweza leta mtoto ameokotwa hapa hivi na hana mahali pa kwenda kwa saa hii. Nasema ndio, kuna nafasi.
Okay.
Wanaleta watoto.
Kwa hivyo sasa wakakukubali na wakaanza kukuletea watoto.
Ndio.
Unasalimiwa na MC Hero, anasema anakutazama akiwa Tanzania, anapeperusha bendera ya Tanzania. Kuna ndugu Paul Ng'ang'a, huyu anasema ako tuned in. Paul Ng'ang'a, unaweza katuambia uko wapi ili tukaweza kuendelea. Sasa umeregister, watoto wanakuja. Watoto wanakuja. Unajua nimewahi kukuona wakati umeshika mtoto hospitalini, mtoto mchanga. Wewe unahisi namna gani unakuta kwamba umejitwika mzigo na si wa watoto wako, lakini unawashughulikia kwa upendo mwingi kuliko watoto wako?
Acha nitumie mfano. Mfano wa kwanza, kuna mtoto ambaye aliletwa kutoka Kasarani Police Station. Alikuwa 2 days old. Na
Tangia kuzaliwa.
Alikuwa ametupwa kwenye garbage. Alitupwa kwenye pipa la takataka. Na akakuja akiwa 2 days old, but it's unfortunate alikuwa amevuta baridi sana na germs ilikuwa imemwingia, maana yake hakuwa amekatwa umbilical cord.
Okay.
Yeah, so tulikaa naye sana katika Kiambu Hospital karibu miezi 2, na baada ya miezi 2 aliweza kupumzika.
Pole.
Alikuwa anaitwa Baraka Blessing. So
Baraka Blessing ni jina wewe ulimpatia ama alipewa na madaktari?
ndio, ni mimi nilimpatia.
Okay.
Mtoto akikuja anakuja tu na nambari ya OB.
Ehe, kwa sababu labda hata ajui ametoka wapi, ajui wazazi wake.
Yeah. Ajulikani.
Aha.
So unaona kama huyo ametolewa kwenye takataka. Machokora ndio walimpata, wakaenda polisi wakasema kuna mtu tunasikia akilia hapa na tumeona ni mtoto. Ndio wakaenda wakamchukua. So watoto nimekuwa na wao kutoka, kuna wengine kutoka miezi 3, sasa wako miaka 4 na wako shuleni, wako sawa.
Na wako shuleni.
Mimi hufurahia sana. Mimi hufeel
So si kitu unajua sasa hapa ndo naanza kuona calling na unasikia ni mwito uko nao. Right?
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna watu wengine huwa wanaangalia mtu anaanza children's home ni kama ni biashara anataka. Ushaikuwa usikie hayo mawazo na labda ukaondoa that negative energy, ukajua kwamba I'm focused, nataka kulea watoto and this is what I want.
Hata familia yangu pia, my family walikuwa wameni reject.
Okay.
Wanasema kwamba nikawa nimerukwa na kichwa, nimepagawa na kichwa.
But because then you are too young.
Yeah. By then I started a children's home when I was 21 years old.
21 years old.
Yeah. Mtoto wangu mwenyewe kama Baraka, acha nitumie mfano. Mtoto wangu alikuwa ananyonya. Niliacha kumnyonyesha mtoto wangu,
Ukaenda kushughulikia mtoto mwingine hospitalini.
nikaanza kumnyonyesha Baraka. Ndio. Nikamnyonyesha Baraka mpaka hata tuko hospitalini nimeacha wangu sijui ako wapi. Nimeshughulikia huyu Baraka mpaka dakika ya mwisho wakati yawe alimpumzisha.
Okay.
Yeah, so mimi husikia napenda watoto sana sana sana, na ninajua kwamba nikiwapenda zaidi niko sure hata yawe mwenyewe anampenda huyu wangu zaidi, sababu huyu wangu ako na mzazi, hawa hawana mzazi.
Hakuna mzazi, huyu hana. Sasa baba mtoto wako alikuacha na ukaanza kumnyonyesha, na wakati nimekuwa nikikutembelea katika children's home naangalia vile yule mtoto ana mingle na hawa wengine, na wakati mwingine anajihisi hata hataki kwenda kwingine, anataka kukaa na wao.
Ndio.
How did that happen? Kulea huyu mtoto na ukute kwamba ameingiana na hawa wengine ambao hawakuzaliwa pamoja.
Mtoto wangu amegrow na wao, anajua ndio mandugu zake, madada zake. Hata ukamuuliza kuna dada wangapi atakwambia, ndugu wangapi atakwambia.
Anajua.
Anajua hao ni mandugu zake na madada zake. Hiyo ni kitu anajua kwa akili yake. Na yeye hupenda sana akiwa huko, sababu already ameshakuwa na hiyo tunaitaje?
Yeah. Bond. Wako na hiyo bond.
Hiyo bond. Ndio ameshakuwa ako na hiyo bond zaidi, anajua ni madada zake.
Alright, watu wameanza kumwagika mwagika hapa kwenye MVTV, na kuna moja hapa anajiita Sara Njatha Moi anasema, "I celebrate you, Josephine. May Yahweh bless you abundantly."
Amen.
So makofi makofi kwa inueni hizo makofi na mweke hizo mavidole kwa Josephine. Na vile vile pia we are here purposely ili ukaweza kujua Josephine na ukaweza kumtembelea, organize your friends, bring them to be a blessing to this mama. Because when you're a blessing to her, already unafanya jukumu lile ambalo tunasema kwamba dini iliyo nzuri ni ya kuangalia mayatima. Now bado turudi pale kwa Everlasting Love. Ilikujaje kwamba ukajikuta kwamba the institution now that you are running of taking care of these street children and all others wenye wamerudi kuletwa baadaye inajikuta inajiitwa Everlasting Love?
Niliketi hivi nikaona watu wenye dunia wanaweza kukudharau, wanaweza dhani unafanya kitu kwa sababu ya ku benefit. Mtu anaweza cheka na wewe ukidhani anakupenda, lakini hakupendi. Hata mzazi wako mwenyewe anaweza cheka na wewe, lakini mwishowe akuache. Sababu ukiangalia watoto wetu, kuna wale ambao wako na wazazi, lakini wazazi wamewabandon.
Oh yeah.
Unaelewa? Hata huyu ndio atupe kwa garbage, alikuwa na mzazi wake, lakini mamake akafanya nini?
Right.
Akamtupa. Nikakaa nikaona hawa watoto kile ambacho wanataka ni mapenzi, upendo, upendo wa dhamana, upendo ule wa maisha kabisa.
Yeah.
Nikajiambia vile Yahweh, vile Yeshua alitupenda mpaka akatufia msalabani.
Right.
Alitoa ile mapenzi, mapenzi ile ndaitaje? Mapenzi ya maisha ya bila condition.
Upendo bila condition. Yeah, alitoa uhai wake.
Yeah, exactly. Yaani unapata anatoa uhai wake ili ajisacrifice, ili atupende, atuonyeshe ile upendo.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nikaona acha niite Everlasting Love.
All right.
Hii ni mapenzi ya maisha kwa hawa watoto.
So bila shaka usifikirie Everlasting Love ni kitu tu hivi hivi, tayari kimesajiliwa. It has been a journey. Na umesikia kutokana na hadithi ya mgeni wetu kwenye studio, alianza Children Home akiwa na miaka 21 na sasa hivi amesonga karibu kujaza miaka 7 akiwa anatunza hawa watoto. Na ningekuomba we mtazamaji wa Messianic Voice TV ukaweza kupartner na Josephine kumsaidia angalau when you make hata bando moja ya unga ya wapate ya kula wiki moja, you make a difference. Sasa basi, tunapoendelea na hii hadithi Josephine, ni wakati gani ambao umejikuta uko very low, una feel like you want to give up, lakini all of a sudden you never give up?
Wakati mwingine na feel nataka ku give up. Wakati mwingine watu wanaona kama uko na donors wengi sana.
Oh yeah.
Watu wanaona uko na donors, uko na pesa. So hata ukafanya biashara yako, uje ujifanyie kitu, ujifurahishe, hizi ni pesa za watoto ametumia kujifurahisha ama kufanya kitu, unaelewa?
Wanasema ni pesa zile za Children's Home natumia.
So hiyo kitu inafanya mtu unalia, unasema unaona ni kama unaweza achana na hii kazi. Sababu nishawahi pelekwa pia police station. Mimi mwenyewe wakati niliresign hapa industry, zile pesa ambayo nilipata nikajisaidia kidogo, nikafanya 1 2 3.
So mtu amekuja, ana pretend kuwa donor, ashawahi amekuwa akidonate huko.
Anataka kukunyang'anya maono.
Ndio. Lakini sasa nikatoa statements zangu vile nimekuwa nikipata hii pesa ikikuja hivi, but at the end of the day wakasema hii children's home ni ya nani? Ni yangu.
Ni wewe mwanzilishi.
Ni mimi mwanzilishi, ni yangu. Yaani watu kukuwa na wivu na wewe kwa sababu uko mdogo. Mtu anakuuliza wewe vile ulivyokuwa mdogo hivi, ni nani wako behind you? Ama umetumwa na watu ndio uweze kuwa unapata pesa unawapatia hawa wengine.
Eh? By the way, nimedeal na children's home mingi na unanijua. I have that heart personally, na tunasaidiananga vile tulianza kusaidiana na Josephine even from the beginning mpaka mahali penye tumefika. Na kama kuna jambo moja ambalo labda ningeambia watazamaji wetu, waache kuwa na hiyo nia. Usifikirie kwamba watu wote wako na children's home wako vile unavyodhani. Kuna wale wamekuweko wabaya, tunajua children's home zimefungwa, lakini kuna watu wako very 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 genuine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na moja ni huyu ambaye ninamleta hapa bila aibu.
Ndio.
Na najua I can believe this was a dream. Kwa sababu you remember one time nilikukuta mmefungiwa nyumba, umeenda sijui unaweza ambia watu ulikuwa umejificha wapi, Kiamombi.
Yeah. Kiamombe. Ndio.
It was a very very desperate place. Na bado ulikuwa una hold on to them.
Yes. Yeah.
Na wakati ndio familia ilikuwa inakuambia you are going mad. Na umeshikilia wale watoto.
Yeah.
Na tukakutoa hapo tukakuleta kwa nyumba ambayo unaishi.
Ndio.
So nikipima roho ya Josephine, I can tell you for a fact hayuko hapo kwa sababu ya biashara. Kwa sababu all the time ame move from different places, anafukuzwa ni rent.
Yeah.
Dakika ya mwisho tukamkuta hapo Kiamombi. When you would look at that situation, it was pathetic. Lakini nashukuru now things are okay. Si labda unaweza angalia pale useme okay, wale wamekuwa wakinisaidia, you just speak a word from the heart.
Yeah, everything is okay.
Alafu pia tuseme haijatosha, we need even more people to come in.
Ningependa kusema asante sana kwa Messianic Hope International. Asante sana kwa Bishop wetu, Bishop Kihara.
Peter G. Kihara.
Asante sana kwa Pastor Dwayne. Asante sana kwa Messianic at large. Nawapenda zaidi kwa kunisaidia. Mumenitendea mema sana.
Sure.
Nimeona mkono wa Yawe na nimeona upendo kubwa sana kutoka kwenyu.
Sure.
Marafiki zangu walinitenga, lakini nyinyi mkasimama na mimi, mkakuwa pamoja na mimi.
Yes.
At some point napata pia community na kutenga juu ya mashida. Unajua mtu akikuona anaona shida.
Wewe, yeah, sometimes you look problem.
Yes.
Yeah.
Mtu anaweza kuona aone ni shida, hata kama ulikuwa unaenda hivi na anakuja hivi atapiga kona aende.
Anaona yani wewe sasa ni kama umekuwa omba omba.
Exactly.
Wow. But it is with a cause.
Lakini yeah.
Now, nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kututazama. Ninaona hapa Naomi Favor anasema this is warm, Yahweh bless you. Naomi Favor, asante sana for that comment. Alafu kuna dada moja anajiita Lea Njoroge anasema tuned in from Mwiki. Josephine, Yahweh bless you for your big heart. Yaani kuna mtu ameona roho yako na akasema it's a big heart.
Hallelujah. Hey, asante sana.
Now, muda wetu unaendelea tu kuyoyoma kwa sababu najua tulirukisha kipindi kidogo tukachelewa kwa sababu ya hitilafu moja na mbili, lakini tukasema hatutaweza kuskip this day. Tulikuwa na appointment na Sister Josephine na ame avail herself. Now, sasa katikati ya hii barabara vile umeitembea, uko na dream gani about this vision of taking care of these kids?
My dream is for us to own a permanent place for ourselves.
Oh yeah.
At least tukuwe na ile sehemu ambayo tunajua ni kwetu.
Yeah.
Si kila wakati maybe unapata landlord amekutumia message. Na at least hawa watoto waweze kusoma vizuri.
Right.
Hiyo ndio dream yangu. Waweze kusoma vizuri. Na tuseme tu tukiwa na nyumbani na watoto wanasoma, tunasema tu Yahweh ni mwema.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio dream yangu.
Okay.
Yeah.
Utamind kushare namba zako kwa online?
My number ni 0724 308 444. Hiyo ndio namba yangu.
444.
Yeah.
Alright, watazamaji wetu wapendwa, labda hata saizi ninavyoongea hivi unaweza kanyakanya ama ubonyeze bonyeze, uache angalau tutemtemeshe M-Pesa ya dada Josephine, na labda leo anaweza wakanunulia kanyama kama kuna mboga na kuna unga, na namba ni hizo amepeana. Kwa wenyewe wako kwenye studio, mnaweza ukatuwekea hiyo namba 0724 308 na 444, yani 444. So utaanza kuangalia message uone zinaanza kuanguka anguka hapo. So kama unanisikia Lea Njoroge, Sarah Njathas, Samuel na wale wengine ambao tu ni ma silent follower, unaweza ukawa a blessing kwake.
Now, suppose mtu anataka kukupata, where can you be found? Where can they come and dance and play with these kids?
Mnaweza nipata katika Githurai 44. Nearest landmark ni Nazareth Hospital ama behind Tazama Dental.
Okay. Yeah.
Ukiwa Githurai 44, ulizia Nazareth Hospital ama Joyland Academy.
Okay.
Ukiwa hapo hivyo Nazareth Hospital ama Joyland Academy, uliza tu mtu yote Children's Home ambaye iko hapo, njia ya kwenda kwa Wazambia.
Yeah.
Kuna hiyo nini ya Wazambia hapo. Ukiwa karibu hapo hivyo tuko tu hapo.
Exactly, utampata na utaona kwamba tunakuletea kitu legit, si kwamba ni vigumu sana nilete kitu hapa ambao hata na mimi sijaweza kuiweka katika mizani. Na kwa hivyo zile namba ambazo tumekupatia unaweza communicate na yeye, anaweza kukuwekea pin, na vile vile sasa unaweza jipanga na marafiki wakuje. Wamekuwa wakija, unakuta mtu youth wa Zimmerman wanaorganize na youth wanakuja wanaleta kitu. Besides kuleta kitu, hebu niongee kitu moja. Wale watoto nimewahi kuwatembelea, nimetembelea children's nyingi. Actually what they are looking for is that love. Hata kushinda na hiyo tu mtoto akae tu karibu na laps zako, umwekelee mikono, that is exactly what they feel. Yani wa feel they are part and parcel of society. Nataka kukupa hongera kwa sababu pia kuhusiana na elimu, kuna wakati walikuwa shule fulani wana struggle, mwalimu anakuita mtihani, sijui unaenda unaenda, lakini right now ninaona kwamba ulipata mtu ambaye anaweza akasaidia watoto wakawa shule nzuri. How did that come about?
Shule ambayo tulikuwa ilikuwa shule ya karibu hapo. Lakini kila wakati unapata mwalimu anakupigia simu, hata mtoto akifanya makosa kidogo huko anakupigia simu. Unapata mimi niko maybe nimeenda kazini kidogo, niko nafanya vitu hapa na pale, lakini mwalimu hataki kukusikiza.
Okay. Okay.
Lakini nashukuru yawe sana, manake nilipata mfadhili wa kutusaidia katika shule.
Okay.
Namwambia asante sana. Sasa hivi watu wako shule nzuri, walikuwa ya hapo wako wanaweza hata kuandika, hata kuongea, hata Kiingereza peke yake ilikuwa ile tu maybe good morning, ilikuwa tu shida kabisa.
Shida. Yeah.
But for now naweza sema I'm so proud of my children. Wanajua Kiingereza sana, hata ukimuongelesha anaongea fluent English.
Okay.
Na kwa sasa hivi wako katika shule nzuri inaitwa Woodhill International School.
Right.
Yeah.
So mtazamaji mpendwa, tunaongea na dada Josephine kwa wale ambao wamejiunga nasi kitambo kidogo, na tuko na Josephine ambaye anatunza watoto kwa sasa ni watoto 12, na kwa hakika kama angeruhusu ule mlango endelee kufunguliwa wangekuwa wengi, lakini tukampa mashauri tukasema kwamba wacha tuchukue mzigo mdogo na wale watoto watunze vizuri, na kwa hakika ukikutana nao shuleni hawezi ukafikiria ni watoto wa kutoka Children's Home. Na ninasema hivyo nikiwa namaanisha, sijui kama watoto wamewahi kuja kwako na kuambia wanaangaliwa vibaya kwa sababu wanajulikana na watoto wa Children's Home, ama hiyo stigma sasa imeshaisha, they feel we are at home.
Before kitambo walikuwa na low self esteem, depression, stress.
Yes. Okay.
Sababu hata unapata hata mwalimu alikuwa anawakashifu, anaambia nyinyi watoto wa Children's Home, kazi ni uchafu, kazi ni nini, unaona?
Okay.
Mtoto akikosa bag nzuri, unapata anaongeleshwa vibaya.
Yeah.
Lakini tangu waende huko, hata watoto wangu wamekuwa wakienda swimming pool.
Wow.
Na ningekwambia asante sana kwa kusaidia watoto wangu, kwa kuwafanya at least wanaenda swimming.
Yes.
Kwa saa hii wako kama wale watoto wengine.
Exactly. So hata mimi nimepartner na partner kazi hii, nika make sure kuna vile watoto wetu watakuwa wengine wakienda swimming pool ama wanaenda some other games wanawachwa, tunachukua mzigo wa kumake sure kwamba they just go and feel their part and parcel of those kids. Shule kama hii unaweza kuta kwamba labda wanapewa tuition, lakini kuna mambo huwa yanakuja yanaangalia huyu mama ya watoto wengi anaitwa mama wa Everlasting Love, na kwa hivyo tunakuomba kile unaweza kuwa nacho kitaendelea kusaidia Dada Josephine na Everlasting Love. Naona kuna rafiki yetu anaitwa Victor Kiiru yuko kwenye online, na huyu ana kikundi kinachoitwa Watenda Wema, na yeye pia we share the same feather, we deal so much with helping these vulnerable kids. Na kwa hivyo Victor, kwa sababu unanisikia, ufikirie vile unaweza leta watu watembee hapo Githurai kutembelea watoto wetu wa Everlasting Children's Home. Now sasa uko sawa, unaendelea vizuri, ulikuwa job. Sinakumbuka hata ukianza hii job ulikuwa unatumia hata fedha zako na you are such an industrious person.
Yeah.
Hebu tuambie kuhusiana na kampuni yako na vile ilifika mahali you had to stop that, uconcentrate na watoto.
Nilikuwa na kampuni yangu, ilikuwa inajiita Jopasha Enterprises.
You passionate.
Yeah. Na besides mimi kuajiriwa, nilikuwa pia najifanyia kazi katika hii kampuni yangu.
Okay. Okay.
So tuseme nilikuwa vizuri kabisa mpaka wakati nilipokubalisha watoto katika maisha yangu.
Okay.
Ikabidi sasa unatumia pesa, unatumia pesa, rent unalipa kila siku, mnakunywa, mnakunywa. Dakika ya mwisho unapata mpaka sasa kampuni inapungua.
Okay.
Lakini sasa wakati nimeajiriwa kazi, kazi niko nafanya kwa bidii,
Yeah.
unang'ang'ana hapa na pale, unafanya ABCD 1 2 3, na ilikuwa sawa kabisa.
Wow.
Ndio.
Mtazamaji mpendwa, nilisema kwamba majukumu si miaka. Josephine is such a lovely young lady ambaye ako na mzigo, na sitaki kuita mzigo, ni jukumu, kwa sababu amelichukua kwa moyo na hufanya jambo hili kwa moyo, na ameendelea na hiyo safari, na kwa hakika ukiangalia wale watoto unaweza ukaona kwamba wanatoka nyumbani because there's a lot of love. Na anasema kwamba yeye ako pale kwa steering wheel, lakini anahitaji watu ambao watamsaidia hapa na hapa, na wamemsaidia. Ametaja kama shirika la Reach for Yahweh International, Askofu Peter Kihara pia huwa anakuja in na wengine wengi, Kimani, hata mimi nikiwa hapa mahali ninaweza. Na tunashukuru kwa sababu ya umbali ambao tumeenda, na kwa sababu naona kwamba uliniambia kampuni ya Jopasha ilikuwa inasimamia jina lako la mume wako na mtoto wako Shania. Sasa kwa sababu ulikuwa na maono ya kupeleka Jopasha mbali, meaning you had the dream of taking your marriage iende mbali. So hebu tuambie ile zeal ulipata hata kama Paul alisema it's over. How uliwezaje kujimudu na ukaendelea na maisha mpaka mahali umefika?
Niliweza, ilibidi nijipee moyo. Ilibidi nijipee moyo, ilibidi nikubali. Mara ya kwanza sikuwa nimekubali, nilikuwa nimekataa kabisa na nilikuwa nataka mume wangu arudi.
Okay. Okay.
Manake unajua wakati ushaanza familia ni furaha kubwa sana ukijiona mtoto wa kwanza ni ule baba mmoja, wa pili baba mmoja, na mnaishi na furaha na upendo na amani, unaelewa?
Akaka. Okay.
Lakini wakati umeanza kuingiza cheating on kwa familia, hata yawe mwenyewe mahali alipo hakubalingi hiyo iendelee, unaelewa?
Okay.
So mimi mpaka nilikuwa nimefungua kampuni yangu, kazi ilikuwa mzuri, ilikuwa inaendelea vizuri as a sales lady, very industry.
Yeah, as a sales lady. And I know you were very industrious and very hardworking. Yeah.
Actually my company was so great and ilikuwa ina
In a make, it was earning, I know.
yeah, it was earning very well. Even in a month I could reach even 6 million. Like unapata ina make, inaenda kabisa vizuri kabisa sana.
Yeah.
Like target ya sales nilikuwa na hit 10 million nilikuwa nafikisha.
Target ya sales ulikuwa una hit. Okay.
Na hiyo ndio ilikuwa inanisaidia pia najaribu kulea watoto. Lakini sasa wakati ndoa yangu ilianza kubreak, pia mimi depression inaniingia. Pia hiyo nguvu ya kupigana kama mwanamke jasiri inaniisha. Unajipata ni huamini kile ambacho inatokea. So nikajaribu kusaidia ndoa, kupigana naye. Najaribu kusema kama nimekukosea naomba unisamehe. Lakini ukijaribu kuangalia wewe huoni, yeah, it never worked.
It never worked. Sasa tufunike kaburi na tusahau, alienda akaenda. Nafikiri hata akikuona mahali penye yako lazima awe na kinyongo. But you have carried on. Na sasa wewe ni mama ya watoto wengi na wana kuconsole, I do believe.
Yes. Actually for now, yeah.
Na familia wakati ilikuwa inakwambia wewe mwiletu wewe, yani wewe msichana ni kama hii wewe hauko sawa. Sasa leo hii wanakuonaje?
Leo hii wanafurahia sana na wanasema yenyewe
Mvumilivu hula mbivu.
mvumilivu hula mbivu, na hawakuwajua. Yaani tuseme walisema usiwahi kataza mtoto wako kufanya kile kitu ambacho anapenda.
Okay.
Yeah.
Na ni kufanya kile anapenda, kwa sababu I believe wakati ulinicall for the first time ukaniambia this is it, tuliomba na tukasema where Yahweh sends he provides.
Exactly.
Na kwa sababu alikutuma na tukakupatia baraka, umesonga, umefika mahali penye uko.
Ndio.
Now nitarudi nyuma kidogo, alituambia kwamba the dream ambayo ako nayo kuhusiana na hii children's home ni kwamba one day one time wata own a place they will call home, kwa sababu right now they are renting a facility na tunalipa rent every month na chakula tunakaa tukiomba.
Yeah.
Ametengeneza WhatsApp group, wakati ambapo token zinaisha anasema oye, nani ataninunulia hii token? O kidogo kuni zimekatika, kwa sababu huwa zinakatika. Na you agree with me kwamba hata wewe baba mama na uko na watoto wako, wakati mwingine mambo ni magumu. So you imagine hawa watoto wote ako nao, but huwa namuencourage namwambia hawa watoto sio wako, ni wa Yahweh, sababu Yahweh ndio anasema kwamba ni baba wa yatima.
Kwa hivyo ni ile tu anakupea time, alafu watu wanakuja through na unakuta mambo iko sawa. Kwa hivyo ukifeel unaweza kununua ploti for these people, you are welcomed. Ukifeel unaweza taka kuwatengenezea kitu, kuwafanyia kitu, you are most welcome. Ukifeel ujicommit hata mwezi moja unawasema token, nitakuwa nikilipa token, itakuwa ni vizuri sana because tunataka hawa watoto wakue. Josephine, ambia watazamaji wetu, Naomi Favor naona angali katika mitandao, Lea na wale wengine. Ni mtoto gani ambaye saizi uko naye yule mdogo kabisa? Kwa sababu ule mdogo ulimchukua, ulimnyonyesha, lakini mapenzi yao ikatendeka.
Yeah.
So the youngest saizi ako na miaka ngapi?
Around miaka 2.
2 years.
Yes.
Huyu alikujaje?
Aliletwa kutoka Kasarani Children Department, but alikuwa under street family.
Okay.
Yeah.
So alikuwa under street family. So wakamsnatch kwa those street families, wakamleta
Hata sikumsnatch, mamake ndio alimuabandon kwa street.
kwa street.
Yeah.
Kwa hivyo hata hajui mama yake right now, anajua Josephine.
Ye mwenyewe hajui mamake Favor.
Sasa ulimpatia jina gani? Favor.
Ndio.
So tuko na mtoto Favor, na labda unaweza mfavor leo, umnunulie kakitu, hata tunguo hivyo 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 hivyo, na I think ukifanya hivyo ni mbegu unapanda and things are going to work so well. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na sijui labda besides kile nimekuuliza, maybe down, down deep in your heart, ni jambo gani unaweza feel unaweza kuambia whoever will be watching today and those who will be watching later concerning Everlasting Children Home?
Everlasting Children's Home ni familia ya upendo, na pia wewe unaweza ukataka, unaweza penda ukuje ukuwe pia one of our family members.
Yeah.
We really appreciate. Especially ni yangu nasemanga ni kuencourage my youth na kuambia wana youth kwamba you can make it, you can do it and our dreams are valid.
Oh yeah. Okay.
Sikuwahi jua nitakuja kuwa na rescue center, kwa sababu besides having a rescue center, pia wakati mwingine tunafanya guiding and counseling kwa community.
Yeah.
Sometimes tunafanya ku feed the community na kwangu mostly nimesaidia sana wana youth na wameweza kufurahia ile kazi ambayo nafanya, sababu kwa saa hii na miaka 27.
Okay. Oh, umekubali kudisclose. Ehe.
Kwa saa hii na miaka 27, na ningependa kuambia wana youth wasikufe moyo.
Okay.
Unaweza kuwa kwa leo hauna chochote.
Yeah.
Hata mimi nilipokuwa nikifanya hii kazi sikukuwa na chochote kabisa kabisa kabisa. Sikuwa na chochote, mimi nilirent tu nyumba, nikakaribisha watoto wetu, na kuanzia hapo hivyo ndio nilijipata niko na familia kubwa. Kwa hivyo hata wewe unaweza kuwa na ministry ya kuwa unatembelea ma children's home, unasaidia. Unaweza kuwa na ministry ya kuhubiri, unaweza kuwa na ministry yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Now, kuna mahali tutamalizia na ni mahali ambapo hata mimi umenipatia challenge. I can't imagine kwamba uko na hawa watoto lakini bado maono yako unataka kuwasaidia even better. Umewezaje kuwa kwamba una watoto unachunga na the same same time unaatenda college?
Hii college yangu nilianza kitambo, lakini sijamaliza kwa sababu ya zile bills ambazo nimekuwa nazo.
Okay. So una defer, unakaa ukidefer.
So yeah, na defer narudi, na defer narudi.
Yeah.
Lakini naambia wewe asanti kwa sababu wakati Reach for Yahweh na Pastor Edwin wameingilia, niko karibu kumaliza shule yangu, namaliza mwaka ujao.
Okay. Yeah, you are graduating.
Yeah, I'm graduating mwaka ujao. So nimebakisha semester moja peke yake na ni graduate.
So unajifunza nini? Ni taaluma gani ambayo unatilia mkazo pale kwenye shule?
Shuleni nasomea Community Development and Social Work, na hii nasoma bado kwa sababu ya watoto wangu, ili niweze ku gain knowledge na kuwasaidia zaidi, na hata ikawezekana hata pia kusaidia ma children's home zingine, kuweka knowledge ili kusaidia watoto wengine pia huko nje.
Okay. Okay. Yeah. All right.
Ndio.
So nafikiria umepata kuelewa na kumjua Josephine, mama wa Everlasting Love, na ombi langu ni kwamba utaendelea kuwa a blessing to her na even to the children.
Yeah.
Na nimekuwa na experience nakuta kwamba watu wanakumbukaga tu children's home, children's home, watoto, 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 wanasahau mama ya watoto.
Ndio.
Ushai feel watu wamekusahau?
Ndio.
Talk about that experience, kwa sababu pia nataka wakukumbuke pia.
Aki nishai feel watu wamenisahau kwa sababu nimejitolea hapo, nimesaidia watoto, lakini unapata mtu atakuja atasaidia watoto wengine, lakini unapata mtoto wangu ako na mama yake, so mimi na mtoto wangu tuko hivyo. Utapata saa ingine hata watu wamekuja wamefanya vitu kwa watoto hapo, lakini sasa Hata mi sina wa kuniongelesha. Hata mi pia niko na stress.
Uko na stress zako na unataka kuvaa.
Ningependa nataka kuvaa.
Nao wamekumbuka watoto wakasahau mama yao.
Ehe.
Nilijifunza jambo hilo na nikaanza kujijua kwamba every time maybe I would visit a children's home, I would also want to remind you there is a mother there. Na kwa hivyo pia unakaa ukikumbuka. Camera lady, nafikiria unaweza put off hiyo sauti. Camera lady ameondoka kidogo. Wacha tuizime. Camera lady alikuwa ameondoka kidogo. Pole for that interruption. Pole for that interruption. Nafikiria tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa right now, tumerudi. So nilikuwa nataka niseme kwamba watu huwa wanasahau mama ya watoto, na kwa sababu hiyo I think tutafunga mwaka tukisema kwamba hautasahaulika. Kwa hivyo I think kutakuwa na voucher yako, hata wewe labda uende uvae rinda.
Amen. Aha.
Kwa hivyo Messianic Voice TV nafikiri itakupatia voucher ambayo utaenda kuvaa rinda na usikie kwamba mama ya watoto hajakusahaulika.
Amen. Amen. Asante. Aha. Asante.
So I think sina la ziada kwa sababu nafikiri umepatapata uhondo, na emphasis ni kwamba tukuombee kwamba finally Almighty Father will settle in her place. Na hata huyo mtoto mdogo mwenye ako na 2 years, una imagine kabla afikishe 18 years wakati wa ku-exit ni miaka ngapi hiyo? Si unaona ni miaka mingi.
Miaka mingi sana.
So kama ako na last born saizi ambaye ako na 2 years na lazima huyu mtoto atasoma, kwa hivyo najua safari ndio imeanza.
Ndio.
Kwa hivyo usifikirie kwamba tumemaliza, na pia tunataka tusensitize watu tuseme kwamba hali ya kuangalia watoto ni mwito.
Mm. Ndio.
Now tukimaliza kabisa, najua kumekuwa na changamoto za hizi children's home, mara unasikia itafungwa hivyo. How have you been curbing or mumekuwa mking'ang'anaje na hii mambo ya serikali kusema kwamba children's home kuna wakati tunazimaliza?
Kwanza ningependa kusema sio children's home zote mbaya.
Yes. Okay.
Sio zote mbaya. Ndio pengine kuna wale wanafanya mambo zao ama kuna wale wako hapo kwa biashara, lakini pia unafaa ukumbuke kwamba kuna wale ambao wako honest. Kuna wale ambao wako honest, wanafanya kazi zao. Kama mimi venye nimesema nimetoka street na siwezi penda mtoto hata mmoja arudi kwenye street.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Especially for a girl child. I know what it means by that painfulness ya girl child.
Yeah.
So wakati wanasema kufunga ma children's home, kile ambacho tuliambiwa ni kwamba ni kuanzisha mambo ya foster care, adoption, vitu kama hizo.
Okay, foster care. Adopt.
At least huyu mtoto akuwe na furaha katika familia.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini children's home bado ziko hapo. Kwa sababu unapata watoto ni wengi wanatupwa huko nje.
Bado zipo.
Watoto ni wengi wanatupwa. Na tena kuna hawa watoto wa street.
Okay.
Ndio mtakumbuka watoto wa children's home. Muwatoe hapo muwapeleke kwingine.
Okay.
Na hawa wenye wako kwa street wanakumbukwa.
Hawakumbuki.
Unaelewa? Kuna mahali ambapo wameongea mambo ya street. Kwa sababu unapata tuseme kwa mfano mimi nimedeal na street family, wale ambao nimesaidia wameweza kubadilisha maisha yao, kuna hao ambao wako hapo hivyo pia kwangu. Unaelewa? Government itakuja, itawachukua, iwapeleke manyumbani.
Okay.
Lakini umekumbuka huyu ambaye amekuwa kwa street na kabla nimtoe nimuoshe.
Yeah. Okay.
Wamekumbuka vile ambavyo nimemtoa huko kwa street nimemrudisha.
Hawakumbuki.
Unaelewa? Kwa hivyo hata wakisema children's home inaisha, sioni kama itaisha kwa haraka.
Haiwezi kaisha kwa haraka.
Ndio.
But tutaendelea tu kuangalia jinsi ambavyo labda nitatafuta mtu mmoja kuja tuambie kuhusu adoption, na hata kuna familia moja nafikiri nitaitembelea ambao wameamua kuadopt a child. Ndio mtu kama labda uko pale na labda ungetaka uongezee mtoto mmoja, we labda hauwezi ukataka wengi kama vile Mama Everlasting anafanya, labda unataka mmoja, kwa sababu serikali all they are saying ni watu watoke kwa street waweze mtoto ajikute kwamba ako na foster father, foster mother, ama kuna mahali kuna environment ya watoto.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na nimeona some other children's home wanafanya hivyo, unakuta kwamba amejenga nyumba, nyumba moja inakuwa na watoto 5, alafu na mama moja anawachunga anawapikia wao, alafu natengeneza nyumba nyingine hivyo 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 hivyo. Nafikiri ndio serikali inataka, but you find that one is very very expensive, wengi hawawezi. Now changamoto za kulea watoto hawa wote, do they fight? Do they quarrel? Do you quarrel with them? Kawaida ya mama ama how do you go about it?
Ni ile tu ya kawaida ya upande wangu, sijui zile zingine ziko, but upande wangu najua already hao watoto wanajua mimi ni mama yao.
Yeah.
Na kuna wakati lazima uchukue kiboko, uchape mtoto, pengine ulimwambia ufanye hivi akufanya hivi, lazima umrekebishe. Pengine amefanya makosa ile mbaya yenye huwezi ukamsamehea. Ni ile tu kama nyumbani.
Kwangu tuseme ni kama tu nyumbani.
Sasa kwangu mimi ninakushukuru kwanza kwa sababu ya kukubali kukuja katika kipindi chetu cha Safari na Mawimbi ya Maisha, na tumeona kwamba vile umekuwa katika panda shuka na kuteremka, na sisi tutakutakia kila laheri, na tuendelee kwa niaba ya wale wote ambao wanaotutazama, wale wote ambao wamekuwa wakisimama na Josephine pamoja na Everlasting Children's Home, Messianic Hope International.
Asante. Asante. Yes.
Jane, nafikiria yeye anatutazama, anaelewa Kiswahili hata akiwa Marekani.
Ndio.
Ni mmoja wa wale ambao pia wamekuwa wakishikilia dada wetu Pastor Jimmy Mwaniki wakiwa na Tabitha, hata hali hiyo ya kuja kutembea mara kwa mara na kukuta Josephine na kufanya aweze kuwa stress free na zile wrinkles zenye angekuwa nazo, depression ile amekuwa nazo, you see now ako hapa, nafikiri unaweza ona kabisa kabisa she's not faking it.
Yeah.
Unajua kuna wale wanasema fake it until you make it.
Yeah. Yeah.
So hapa siku fake. So hapa ni anafanya hiyo kazi kwa roho safi, na I think the big hurdle ni hiyo ya kutafuta mbinu na njia ambayo wanaweza kuwa settled in.
Ndio.
And because I know Yahweh is well able, pakiwa na intention na tutengeneze njia na tuweke imani yetu hapo, things are going to work well.
Yeah.
So sijazoea kuomba katika kipindi hiki, lakini right now I'm feeling like I can pray for Sister Josephine, na nikiamini kwamba whatever we are going to declare, Abba Father is going to do something. And if you are there, you can team up with me as we pray. Give me your hand. Everlasting Father, Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunanyenyekea tukisema wewe ni mweza na wewe ni mweza. Imeandikwa kwamba hakuna jambo hata moja ambalo wewe hauwezi. Na kwa sababu kuna jambo hili tunalolijadili, unajua ulimwengu na vitu vyote ni vyako. Baba, tunakuomba tutafutie mahali ulivyotafutia Israeli Kanaani. Ilikuwa imekaliwa na watu, lakini uliwaondosha ili watoto wakakalia mahali hapo. Wewe baba ya mume wa wajane na hata na baba ya mayatima. Ninakuomba ukamkumbuka Josephine, ukakumbuka na jamii hii, na ili wakati mwingine utakaporejea mahali hapa kukawa na wimbi la ushuhuda kwamba Baba wetu Yawe umetenda. Tumewahi kusikia ukitenda, tunajua unatenda, and therefore we put our faith and our trust in you kwamba we shall never ever be disappointed. Receive all the glory, receive all the honor, for I pray this believing and trusting in the mighty name of Yeshua the Messiah. Hallelujah. So tunaamini kwamba Baba ana masikio husikia na yeye hutenda, na kwa hivyo sina la ziada, ninaomba kutoka. Na unajua sasa wakati tunafika mwisho mwisho kipindi kinakuwa kitamu, naona watu wamefurika furika furifuri, lakini wengine hawaongei kitu, lakini hata kama hauongei najua message has come home. Na kwa hivyo we hope to see you next time katika kipindi hiki chetu cha Safari na Mawimbi ya Maisha, and I want to assure you kwamba tutakuja kukutembeza wakati mwingine live ukaweza kufika pale Everlasting Children's Home. Asante sana camera lady Naomi kwa sababu ya kuwa pale on our behalf, na pia kwa sababu ya kutupatia studio yenyu hii ya Heroes TV. Kwa hivyo leo tuna shoot filamu yetu katika Heroes TV, na Hero, asante sana, na pia camera lady, asanteni sana, mbarikiwe sana. Until we meet again, ni mimi wenyu SK Ng'ang'a. Chao, waambie kwa heri, na ni kwa heri ya kuonana.
Bye.